Nuka watu wa Yanga, fesa wa Yanga na kuanza kuwaandama wachambuzi kwa sababu wameichambua mechi yao. Kwa nini hiyo mechi watu wawe na mashaka nao? Kwani kwenye ligi kuna mechi ngapi zimechezwa? Mechi nyingi zimechezwa. Kuna mechi zaidi ya 15, 16 zimechezwa hadi 17. Kwa nini iangaliwe mechi hiyo? Watu wana ulakini na hiyo mechi. Haikatazi kuwa na familia. Haikatazi Yanga kuwa na familia na timu fulani. Haikatazwi na Simba kuwa na familia kitu fulani. Tafsiri sahihi ya familia ni urafiki, na mpira ni mchezo wa uungwana. Kwa hiyo Yanga ikiwa na familia na timu fulani sio dhambi. Simba ikiwa na familia na timu fulani sio dhambi. Lakini dhambi ni upangaji wa matokeo. Ndio kitu watu wanachokipigia makelele. Kuna mechi inaonekana kabisa kuna upangaji wa matokeo. Kuna mechi inaonekana kabisa ina ulakini, na ndio maana watu wana wasiwasi na hiyo mechi. Sasa kwa hiyo mnawapangia watu wasichambue, wasifanye taaluma zao kisa nyinyi fulani au kisa nyinyi fulani. Kwani Simba na Yanga ndio watu wa kukaa juu ya sheria za mpira? Simba na Yanga ndio watu pekee kukaa juu ya sheria za mpira? Sio kitu kizuri. Wapeni uhuru watu wachambue mpira. Wale wachambuzi, hawa wachambuzi mnaosema nyinyi, hawa kuna muda wanasifia. Haya, kuna tukio likaja kutokea siku mbili tatu ya nyuma. Yaani nyinyi mnakuja kusema vibaya kisa mmesema nyinyi vibaya. Wachambuzi hawa ndio wamekuja kuichambua kadi nyekundu ya Simba na kuambia sio halali ile kadi. Maana ukuti shabiki wa Simba amekuja juu, ndio maana ukuti mzee wa Simba kuita press na kuwapinga wachambuzi, kwa sababu kweli ukiangalia ile kadi haieleweki. Hata mimi mwana Simba nasimama mbele, sioni sababu ile kadi kutolewa, na mchambuzi ana haki kuikosoa kadi. Kwa hiyo hakuna dhambi mtu kukosoa kitu, lakini leo hii ndugu zetu akitokea amekosolewa wanakuja juu. Oh, jemedari sijui kafanya nini? Jemedari anaichukia Yanga, jemedari sio anaichukia sijui nini kwa sababu alikosa uongozi. Kisa kuna viashiria vilionekana vieleweki. Jemedari mpaka anaichambua hiyo mechi ya Yanga kuna viashiria vieleweki. Leo hii huyo huyo jemedari anakuja tena kuchambua mechi ya Simba ile kadi nyekundu Simba na Namungo. Mbona tunaona kweli mtu ana haki, wale ni wachambuzi, sisi tupo tu hivi, wale wachambuzi wanafuatilia mechi kwa kina, na ndio maana wanakuwa na ulakini. Mnamsema jemedari, kesho mechi yenu inaenda kuchunguzwa TFF. Yaani nyinyi mnamsema jemedari na kusemeni vibaya, hamjiulizi basi semeni vibaya na TFF ambaye amewekea mashaka au bodi ya ligi, semeni vibaya kwa sababu bodi ya ligi mechi yenu wameiweka katika kitanzi, wanaifuatilia na onyo kali limetoka. Onyo kali, mjue kwamba watu wanachokisema kweli kipo. Onyo kali limetoka. Kwa hiyo ifikie hatua tuheshimu mamlaka za watu, tuheshimu mawazo ya watu. Wale ni wachambuzi. Huyo huyo anayesema vibaya Yanga ni huyo anakuja kuisifia Yanga baadaye. Leo hii unakuja mnamsema vibaya jemedari, mnakuja mnasema vibaya. Jamani, ifikie kipindi kila mtu ajue majukumu yake, na kila mtu ajue position zake, na kila mtu ajue matokeo yake na maneno yake ya kuongea. Sio tuvuke mipaka na kuwasema watu. Mtu hawezi kukusema kama hujakosea. Haiwezekani mtu aanze kukusema kama hujakosea. Kama umekosea lazima usemwe. Mnaanza kutumia watu kuita press, kuanza kuchafua watu. Haya, kama kweli huyo mtu hana kitu kweli cha kukiongea kuuzilishia umma, kama kweli Media kakosea, kama kaita nzi, sio kamuita nzi nani, kweli kateleza na kaomba msamaha. Kama kweli mbunge kakosea, sio wapi ukaja kakosea mbunge, mwite. Kama mbunge kakosea, ita club. Haya, mtu anaita press, anaanza kumuongelea mbunge, wakati huyo mtu mwenyewe muuni. Mtu mwenyewe muuni anasuka. Hivi sisi tukae tuache shughuli zetu tumsikilize muuni kasuka, nywele anasuka, sisi tumsikilize kweli? Inakujia akilini? Mbunge kaongea hisia zake kama shabiki, kasimama kama shabiki, hajasimama kama mbunge. Jamani, msichanganye vitu. Yule mbunge kasimama kama shabiki wa mpira au kama mdau wa mpira. Na iko kitu alichokiongea mbunge na ndio kitu pekee kilichokuwa kimedhahirika, kimeonekana, kipo wazi kweli. Hiyo mechi watu wana mashaka nayo kweli. Na kweli hata TFF bodi ya ligi yenyewe imeithibitisha hilo, na mechi watu wamechunguza na onyo kali limetoka. Kwa nini mnasema mnaonewa? Kwa watu wasiongee. Kisa yeye mbunge asitoe maoni yake, kisa yeye mbunge. Yeye ni mbunge katoa maoni yake. Tujue mipaka yetu jamani. Tusipende kutumia watu katika maslahi yetu. Huu mpira Yanga wana mashabiki, Simba tuna mashabiki, sisi tupo mashabiki. Kwa hiyo tunajua kuna kitu unaangalia mechi, inawezekana wewe mshabiki wa Simba, lakini kuna moment inatokea unaona kabisa hii moment mwenyewe uielewi. Kama ile kadi nyekundu, mimi mwenyewe kwa sikuielewa kwa nini ilitolewa kadi nyekundu. Haya, leo hii Jemedari akichambua kadi nyekundu nisema anaichukia Simba. Yaani Jemedari akichambua kadi nyekundu tuseme anaichukia Simba kwa sababu kadi haieleweki.
Haya, mechi mtu anaonekana engineer anaingia uwanjani, anaenda kuongea na wachezaji, mashabiki, tunamtaka Soa, sini na nini? Mechi haieleweki. Kwa hiyo watu kana mashaka nayo mechi, jemedari anaichukia Yanga. Tubadilike, tusimame katika ukweli jamani. Tusipende tu tunakaa mtu shapo vihela vyako viposho vyako unaanza kuongea ongea tu vitu visioeleweka. Jamani, huu mpira lazima tuujue. Mpira una maeneo yake na engo zake, lazima tujue. Simba Sports Club mpaka sasa hivi ndio timu pekee iliyobakia katika michuano ya kimataifa, sio timu nyingine kutoka hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo lazima tujue ukubwa wa Simba aliobeba katika mgongo wake. Tunatakiwa tuiombee dua Simba Sports Club ikatungaze sisi. Sisi kiu yetu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kutoa ubingwa wa shirikisho au ubingwa wa kafu. Kwa hiyo Simba inaonyesha wazi kuna nyota inaonekana Simba inawezekana akaleta ubingwa wa shirikisho. Inafika kipindi tuungane wote kwa maombi kuiombea Simba ilete ubingwa wa shirikisho hapa Tanzania, ili tutoe sisi matongotongo katika macho yetu, ambayo kitu tunachokiwaza sisi kila siku. Mawazo yetu sisi makubwa ni ubingwa wa shirikisho au ubingwa wa kafu. Kwa hiyo nafikia kipindi kama nchi, kwa maslahi ya nchi, tuungane kwa ajili ya kuiombea Simba, kuiunga mkono Simba Sports Club. Kwa sababu Simba kitu anachokifanya akileta ubingwa wa shirikisho, haionekani Simba itasema Tanzania wamechukua ubingwa wa kafu kwa mara ya kwanza. Tunaingia kwenye rekodi. Kwa nini tusisapoti? Tuacheni jamani chuki kwenye mpira. Kuna muda chuki tuzeke pembeni, tuongelee mpira, tusimame katika position. Hiyo engo lazima tuiangalie jamani. Sio muda wote muda kulopoka tu, kuna muda atakuwa usimame kwa maslahi ya nchi. Simba ipo inatetea maslahi ya nchi. Simba inatetea maslahi ya nchi kwa sababu sisi ndio tupo kwa robo finali na tumepangiwa mpinzani wetu. Umeona? Kwa hiyo kuna muda lazima tuelewe tunachokifanya na tujue. Kuna muda tunaweka ushabiki pembeni, tunasimama kwa ajili ya nchi. Msemaji katoa mwelekezo. Mtu aliyolipa 20,000 kwa sababu ilikuwa KMC, tiketi ya bei rahisi ni shilingi 20,000 na 30,000. Kwa hiyo 30,000 20,000 uliolipa utaenda kukaa VIP B, 30,000 utakaa VIP A. Si ndio? Maelekezo yashatoka. Kuna tiketi za 10,000 na 5,000 mzunguruko. Nashukuru bodi ya ligi kujua ukubwa wa mechi ya Simba na Azam kupeleka uwanja wa Taifa. Ndio big match iliyobakia katika hapo uso wetu. Sio mechi nyingine, ni Simba na Azam. Na nashukuru Mungu uongozi wa Simba umesimama vizuri na kutuelewesha na baadhi ya mashabiki washajua. Jamani, tunapoamua kuongelea mpira, usimame kama mwanaharakati, simama kama mwanaharakati. Sio mwanaharakati bora, siku zote mwanaharakati bora asimami upande mmoja. Mwanaharakati bora, kama umeamua kusimama wanaharakati, umeweka ushabiki pembeni, simama katikati, usije kuonekana umetumwa, usije kuonekana wewe unatumika. Wewe simama, kama umeamua kweli kumsema Ahmed Ally, mseme na madhaifu yake. Kama kweli umeamua kumsema Ally Kamwe, sema kwa madhaifu yake. Kama wewe umeamua kuirekebisha Simba, irekebishe, rekebishe Yanga. Kwa sababu Yanga na Simba ndio timu pekee zinachafua, zinaharibu ligi yetu Tanzania. Huo kweli usiofichika, ndio timu zinaharibu ligi. Uongo? Ndio timu zinaumiza timu ndogo. Uongo? Kuna timu, kwani nikwambie mtu ukweli msiojua. Kuna timu Simba na Yanga wanaleta urafiki mpaka hata wachezaji wazuiliwe wasicheze. Wachezaji ndio wanapambana wenyewe wacheze. Sisi Simba na Yanga ndio timu ambazo tuonekane. Kwa hiyo wanapambana kucheza, ndio maana kuna baadhi ya mechi unaweza ukahisi Simba na Yanga hizi mechi kwao ni rafiki, lakini zinakuwa ngumu. Wachezaji wanapambana wacheze waonekane. Kwa hiyo ukweli usiofichika, Simba na Yanga ndio timu pekee zinaharibu ligi. Kama kweli umeamua kwa mwanaharakati, eleza ukweli, simama. Mimi si Simba najulikana mandala Simba, lakini kuna muda nakubali kwamba kweli sisi timu zetu hizi zinabebwa. Kweli timu zetu zinanufaika na maslahi ya marefari. Kweli sisi timu zetu kuna muda unasimama kwenye mstari uonekane kweli wewe mwanaharakati. Sio tumetumwa unabezi tu upande mmoja au kuiongee. Kwa hiyo Yanga ndo wanafanya mema muda wote. Yanga hawana mabaya. Yanga hawana, yani wao Yanga wanafanya mabaya tu, wanafanya mema. Simba ndo wana mabaya, Media na mabaya, Ally Kamwe wana mabaya. Simama kama mwanaharakati. Unapokuita press, simama kama mwanaharakati, simama kati, ongea. Usije kuonekana kama umetumika. Ogopa neno kutumika. Mimi Simba Mandala, mtu anajua kuna muda anasimama katikati. Kweli marefari kuna muda wanazibeba Simba na Yanga, ni kitu kisichofichika. Hata hiyo TFF kuna muda wanazipa kipaumbele Simba na Yanga. Lazima usimame uongee ukweli. Simba na Yanga ndio timu pekee zinanufaika na maamuzi ya marefari. Huo ni ukweli usiofichika. Huo ndio wanaharakati. Kwa nini nufiche?
Usifiche, nyooka, simama uonekane kule mwanaharakati. Sio unakaa unaongea huku, huku umekaa umebezi tu upande mmoja, upande mmoja. Utaonekana unatumika. Wewe epuka kutumika.